Habari za wakati huu vipenzi vyangu, haya muda wetu umefika. Wadada, mama, mabinti, karibuni sana katika chaneli yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Tukae chini tuangalie mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Wale wapenda abaya jamani, mpo? Haya jamani, ipo hii video ipo kwa ajili yenu. Wale wapenda mishono ya stara, leo nimeweza kukata kiu yenu. Kwa hiyo kwa comment ambazo nimepata mishono ya stara, wale ambao walikuwa wanataka abaya, wale ambao walikuwa wanataka mabaibui, jamani karibuni sana. Tuangalie video yetu mwanzo mpaka mwisho. Nimeweza kukuandalieni aina hii ya mishono, abaya, suti, gubeli, zote utaweza kujionea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion na katika video yetu hii. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, basi naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako mkono kwa kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wana support channel yangu, kwa wale ambao wana like na comment pamoja na kushare. Asanteni sana, endeleeni kutoa maoni na ushauri, tuweke kitu gani, tutoe kitu gani, nataka hizo comment hapo chini. Kwa wale ambao walikuwa wanataka mavazi ya abaya pamoja na nguo za stara, jamani karibuni sana. Yaani hii video ni kwa ajili yenu. Nimeweza kukata kiu yenu ya kuweza kuwaleteeni mishono ya abaya pamoja na mishono ya stara. Hapo lazima mtajiuliza ni kwa nini umesema mishono ya stara lakini mbona tunaona mavazi ya magauni mafupi? Hapana, yani ipo. Yani wewe ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujionea mavazi hayo, kwa sababu tunachokifanya ni kuweza kuwachanganyieni aina ya mavazi tofauti tofauti. Na ndio maana unakuta tuna mix magauni marefu, magauni mafupi, na kama nimeweka magauni marefu basi yapo. Yani endelea tu kuangalia video hii, usiache kuweka comment hapo chini kwa mshono ambao umeupenda. Na pamoja pia na vishono ya vitenge kama hivyo ambavyo tunaona, pia utaweza kujionea katika video yetu hii ambayo nimeweza kuiandaa. Kwa hiyo mpendo wangu, usiscroll video hii, angalia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea magauni ya stara au nguo za stara ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Haya, twende vazi la kwanza hilo hapo la stara, ni zuri sana na linapendeza, lenyewe lina mikono mirefu, ni gauni very simple na linapendeza sana. Kwa hiyo magauni ya stara yapo. Twende vazi la pili hilo hapo, ni gauni pia la stara, unaweza ukavaa muda wowote na ukawa umependeza. Skirt na blouse ndio kama hiyo hapo jamani, tunaona yani hiyo nguo ni very very nice one, ni nzuri mpaka inavutia. Haya, hiko ni kitambaa pamoja na kitambaa plaining ambayo imeweza kushona namna hiyo, na ni vazi zuri na linapendeza. Kama nilivyowaambieni jamani, karibuni sana kwa wale ambao wanataka mishono ya stara. Twende, abaya ndio hiyo hapo, nguo nzuri sana na inapendeza nguo, na hiyo nguo ipo ya rangi nyingi nyingi. Nimeweza kuweka rangi ya green kwa sababu mimi mwenyewe nimeipenda, lakini pia kuna white, kuna black, umeona, yani kuna rangi nyingi nyingi sana. Na nimeweza pia kuchanganya na mishono ya wedding au mishono ya usiku, ndo kama hivyo. Hilo ni hiyo dress imetrendi sana, ndio maana nimeweza kukuwekeeni hapa. Hilo ni vazi jingine la mishono ya stara, hilo ni vazi ni zuri na linapendeza. Na pia vile vile nimeweza kuweka na maids kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kwa hiyo unaweza kuvalisha ma maids wako kama hivyo na ukawa wamependeza sana katika hilo vazi la maids. Na pia katika maids unatakiwa uchague rangi ambazo utakuwa umevaa wewe pamoja na maids wako ili waweze kumatch. Kwa hiyo unatakiwa uangalie rangi gani ambayo utaweza kuvaa. Kama mfano ukivaa white, wakiweza kuvaa purple, wanakuwa wamependeza sana. Haya, twende. Hilo pia ni vazi la stara ambayo ni kitenge pamoja, yani ni short dress, lakini ameweza kuvalia na suruali kwa chini au sketi kwa chini. Hilo pia ni mojawapo ya gauni la stara kwa wale ambao wanataka magauni ya stara. Haya jamani, ushawahi kuona majani yakivaliwa?
Twende moja jamani, hilo ni vazi ni zuri na linapendeza. Ameweza kushonea aina fulani hivi ya majani na ameweza kupendeza sana. Hayo pia ni mavazi ya stara. Kwa hiyo hayo mavazi yako na rangi nyingi nyingi, lakini rangi hizo mimi mwenyewe nimeweza kuzivutia. Na pia nimeweza kuchanganyia na mishono magauni mafupi kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kwa hiyo hilo dress ni fupi, lakini pia yapo madress marefu ambayo ni madress mazuri tu na yanapendeza, na likiwa refu linakuwa kama mfano wa gauni la stara. Kwa hiyo hizo ni dress fupi, lakini pia zipo ndefu na ni nzuri na zinapendeza. Jamani, nahitaji comment yenu nyingi sana hapo chini kwa hayo mavazi ambayo nimeweza kukuwekea. Kwa hiyo na pia tunapokea maoni na ushauri, tutoe nini, tuweke kitu gani ili tu wapendwa wetu muweze kufurahi. Twende. Hiyo ni sketi, na hiyo sketi inakuwa ina mpasuo. Huo mpasuo wake unakuwa ni wa kufunika. Kwa hiyo unapokuwa unatembea ndipo unakuwa umejiziba. Na hilo pia, hiyo ni nguo ambayo wenyewe hapo mnaona, Hiyo ni nguo moja nzuri sana na inapendeza sana. Yaani hiyo nguo ni nzuri mno mno mno. Hata nyinyi wenyewe hapo mkiangalia. Kwa hiyo huo mpasuo jamani unafunika. Hapo ameweza tu kuonyesha aina ya hiyo style, lakini huo mpasuo unakuwa unafunika. Kwa hiyo katika mishono ambayo nimeweka hapa, hiyo mishono ya suruali ya jeje, kama kuna kwa mshono ambao umeupenda, nahitaji comment yako hapo chini ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Kwa hiyo ina jeje au suti ndo kama hizo hapo mnazoziona. Jamani, hizi nguo ni nguo nzuri sana. Yaani hizi nguo hata mwenyewe ukivaa unakuwa very smart. Mwanamke ni kuonekana smart, mwanamke ni kuweza kuvaa nguo nzuri. Kwa hiyo na hizo nguo ameweza kuchanganyia rangi mbili tu. Kwa hiyo hata ukiweza kuchanganyia rangi mbili katika design yako, unakuwa unapendeza sana. Kwa sababu hiyo color ambao unachagua, maybe unaweza kuweka white and black katika vazi lako na ukawa umependeza. Au unaweza tu kuweka rangi yoyote ambayo utakuwa mwenyewe umeichagua, basi utakuwa unapendeza. Haya, twende katika mavazi hayo hapo. Hayo mavazi ya hapo katikati kunakuwa kuna kiungo cha chini na cha juu. Hiyo ni kama mfano wa solo au wengi hupenda huita magauni ya mwamvuli. Kwa hiyo hilo vazi hapo ni vazi ambalo linamekaa kama mfano wa mwamvuli, lakini pia ni solo. Na mikono yake unaona ni mikono yake ni mikubwa. Hilo vazi ni vazi la heshima, lakini pia vazi hilo unaweza kuvaa mama kijacho. Kwa yule ambaye anatarajia kujifungua anaweza kuvaa aina ya vazi kama hilo na aka look very nice one. Haya, twende katika mavazi hayo hapo ambayo yamechanganyiwa na lesi. Hiyo ameonyesha mfano wa mpasuo, lakini unaweza ukafunika na mpasuo ukawa haupo. Kwa hilo gauni ni gauni la stara. Ni gauni zuri ambalo tu ameweza kuweka mkanda, lakini unaweza usiweke mkanda na ukawa umependeza. Na hata hilo gauni pia hapo ni gauni la kawaida tu ambalo mtu yoyote anaweza akavaa na akawa amependeza katika gauni kama hilo hapo tunaloliona. Kwa hiyo haya magauni yote ambayo nimeweka siku ya leo zote ni design mpya ambazo zimeweza kutoka. Kwa hiyo hizo ni design mpya kabisa, zina trend sasa hivi, yani hizo ndo ziko very hot katika mishono. Na mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion ili muweze kupata mishono ya kijanja, mishono ya kisasa. Tukutane next video. Asanteni sana.